Mwanariadha wa kimataifa wa Tanzania Magdalena Shauri ambaye ameibuka mshindi wa tatu katika mashindano ya BMW Berlin huko Ujerumani amerejea nchini na kupata mapokezi makubwa kutoka kwa familia ya wadau mbalimbali wa mchezo huo wa riadha. Ushindi huo wa Magdalena ambaye pia ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kambi ya 977 unafanya kuwa Mtanzania wa kwanza kwa upande wa wanariadha wa kike kukimbia kwa muda mfupi zaidi. Taarifa zaidi anayo mwanamichezo wetu Ramadhani Mvungi kutoka kule mkoani Arusha.
Katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA, mapokezi ya shujaa huyu wa taifa Magdalena Shauri yameongozwa naye Regiment Commander 977 Kanal Hamisi Mambia Kinguye, ambaye ametumia fursa hii kubainisha mikakati ya jeshi katika kuibua vipaji vya wanariadha wengi na mahiri kutoka Tanzania.
Naweza nikaleta medali mwakani Olympic itakayofanyikia Paris. Kwa hiyo na Tanzania wenzangu nawaambia na sisi tunaweza. Si tu kwa tunasikia tu kwa nchi ya jirani, lakini na sisi tuna kipaji. Naahidi kwamba nikiendelea kufanya mazoezi tukishirikiana na makocha na CEO wa kikosi 977 kwa ushirikiano wake akitupa kama hivi alivyonipa mpaka nikafanikiwa. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu kikubwa mbeleni kuliko hii.
Sisi kama kikosi tunaendelea kuwatia moyo hawa vijana na timu ya riadha, na vile vile tunaendelea kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwa mashindano yajayo. Na hili kuendeleza kizazi, tunatafuta vijana wengine ili waendelee kufundishwa na kuhakikisha kwamba wanaendelea kuchukua nafasi nzuri za kitaifa kwa ajili ya heshima ya jeshi na taifa. Asanteni sana.
Kwa sababu tumeshapata mtaji. Tulikuwa hatuna mtaji, lakini mimi roho yangu siku zote ilikuwa inafikiria kwamba si Alphonse tu, nijenge mwingine, lakini na uhakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kabla mwaka haujafika katikati mwakani au mwezi wa tano ambaye qualification zinafungwa, nitakuwa pengine nimezalisha wengine.
Baada ya KIA, sasa ni hadi katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha ambapo salamu za pongezi za serikali zimetolewa kwa mwanariadha huyu.
Najua timu ya jeshi ni kubwa na raia ambao wako kwenye riadha hapa Arusha ni wengi zaidi kuliko eneo lingine. Hebu tuweke lengo tuingie Olimpiki watu si chini ya 10 ili tuingie kategori zote na tuweze kupeperusha bendera ya nchi yetu.
Nafasi ya tatu kwa Magdalena aliyetumia muda saa 2 dakika 18 na sekunde 41 imempa tiketi ya kufuzu kushiriki mashindano ya Olympic mwaka 2024 akiungana na wanariadha wengine kwa upande wa wanaume ambao ni Alphonce Simbu na Gabriel Geay. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Azam TV, burudani kwa wote.